Come bestie, come baby, come bestie. E bana, katika wanadamu wenye furaha, basi mimi leo nimo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu mimi leo. E bwana, kuna mwali kanifurahisha huko. Jamani, kuna watu wamemaliza kulia, kuna watu wamekuwa sugu, kuna watu hawalii. Aliyebaki kulia ni wewe peke yako. Wewe ndo umebakisha kulia mwali. Wewe ambao umelia jana usiku, wewe ndo umebakisha kulia. Wewe. Kama tunajishangaa, mbona bendi inashuka? Kumbe kuna mtu yupo Kigamboni huko, kuna mtu yupo Kisukuru Tabata, kuna mtu yupo Kinyerezi analia. Mwali, tumekukosea nini? Unatushushia blandi. Tangu umeanza kulia ule bwana hajabadilika. Tangu umeanza kumsemea kwa ndugu zako wote ule bwana hajabadilika. Zaidi sana unajiliza hapo, unaenda kwenu unalia miezi miwili, mwezi unaofuata unamkumbuka, unarudi na mabegi yako tena unabebelea, unarudi hivi. Aibu yako. Umeshamtangaza kote kwenu huko kwamba yule bwana na wanawake wengi, alafu baadaye tena unarudi tena pale pale. Hivi anaonekana chenga nani? Mwali, ukishaingia huku ndani, wewe ni polisi bila masomo, wewe ni mwanajeshi bila kozi. Shengesha lije linavyokuja. Cha muhimu hapo kupendeza tu. Cha muhimu ni kupendeza na kujipenda basi. Na Mungu anisaidie lile tamasha ambalo nataka nilieke lile. Jamani, nita categorize watu wanaolia huku, tuliomaliza kulia huku, tunamaliza tamasha. Jamani, zima kamera, mnaolia simameni hapa jamani, ayazomea sisi hao. Jamani, vilisi hao wanalia kila siku jamani, mtapata BP jamani, kwa nini hamuachi jamani hao jamani, ona walivyo wazuri, lakini wanalia vilisi usiku walalia, wanataka kufa, waache watoto wao. Tutawazomea mpaka mtaacha kulia, ili uko nyumbani kwako ukiona kimeseji, ukikumbuka kile kizomeo unaacha. Ukirudi nyumbani kwako akichelewa kurudi, ukikumbuka lile zomeo unaacha. Mwali, tutawazomea mpaka mwali. Sasa hivi tunataka tuongee lugha moja mwali, mashengesha aje yanavyokuja. Nimekwambia hapo ni kwako, amka usiku, tembea, toka sebleni, ingia chumbani, nenda kwa watoto, rudi pale kwako, fungua kabati pwa kwa nguvu. Mwali pale ni kwako, jitupe hivi. Yaani usitembee hivi, usitie huruma. Ukitia huruma umeisha. Wewe sio kutia huruma. Wewe mwali ni wa kuvaa jinsi yako nzuri, t-shirt yako safi. Yaani kwa kifupi unatakiwa ukiamka asubuhi unafikiria unavaa nini? Unapuliza perfume gani? Habari ya kula tena, oh, leo narudi saa 8. Hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu Maulana. E bana, naongea haya yote kwa udhamini mkubwa wa shoga yangu, mdogo wangu mwenyewe, mdogo wangu wa faida, anaitwa Glow and Shine Hub. Yeye anauza mali bwana, anauza mitupio ya kijanja, yuko hapo Goba Mtipesa. Jamani, walio Goba, yaani wewe uko Goba na umjui ndugu yangu Glow and Shine Hub, manake wewe upendezi au manake wewe ujipendi au? Alafu mwana aliniambia hivi vivi, mimi siuzi bei za tamaa, nauzia bei ya Kariakoo, na kama mnavyojua Kariakoo ndo China ya Dar es Salaam, ndo China ya Tanzania. Mwali, nenda pale t-shirt, so hakuna t-shirt la 20,000 pale, 25 sio kweli. T-shirt bei ya Kariakoo, mabei ya Kariakoo unayajua. Mpigie simu, namba zake hizo hapo. Ingia TikTok na Instagram, angalia kazi zake, ana accessories za kwenda mbele. Ingia chagua, ingia DM, mwambie kufanya delivery na mkoani anatuma kwa uaminifu zaidi. Wakati una glow, kumbuka na kushine. Leo tuko na shoga yetu, yeye ni mfanyabiashara lakini ni mwajiriwa. Mume wake shemeji yetu sie ba mjengo, baba kama yule, yeye ni mfanyabiashara businessman. Hawa bwana ndoa yao ina miaka 7, 7 years. Walivyoona ndugu yangu, kila mtu na mapenzi yake, huwezi kuwapangia watu vitu. Walioana wakasema, bebi, si tuliokoza maisha tumalize miaka hiyo mitatu, baada ya hapo tutatafuta kiumbe kama Mungu atatubariki. Basi wakaendelea kula maisha, wamekula maisha kwa ukubwa. Wako hawa wawili, mwaka wa kwanza wako wenyewe, mwaka wa pili wako wenyewe, watatu wako wenyewe, mwaka wa nne ndo wakapata mimba, dada akajifungua. Shoga yetu kujifungua, itabidi atafute msichana wa kazi, kwa sababu yeye ni mwajiriwa na pia ni mfanyabiashara. Mumewe naye ni mfanyabiashara, hakuna mtu anayekaa nyumbani. Ikabidi amwite mzazi, akakaa naye pale nyumbani, wakamsaidia uzazi we. Mzazi akaondoka, wakaendelea kutafuta mdada. Wametafuta mdada bila mafanikio. Kila wanayempigia simu, jamani, mdada hayupo, mdada hayupo, mdada hayupo, mdada hayupo. Bwana mkubwa akashauri wapige simu kwenye hivyo vituo ambavyo vina vile vile vituo Vinavyokuwa na wadada, unapiga simu unaletewa mdada. Kweli simu hiyo moja, hela yako tu pale, halo, halo, namtaka mdada aweje, oh, sijui na nini, lelelelele. Wakachagua pale sifa zao bwana. Siku hiyo dada akaingia. Dada kweli anapenda mtoto. Dada kamaliza mwaka, dada kamaliza mwaka wa pili, mtoto anatembea. Hapo ndoa ina miaka mingapi? Na miaka 6 sasa. Mwali, siku zinazidi kwenda, dada kabeba mimba ya pili. Mtoto si mkubwa yule, anakaribia kwenda shule. Ehe, kabeba mimba ya pili. Dada amekuwa shoga wa mamjengo vibaya, yaani hakuna kitu mamjengo anafanya hajamwambia shoga yake. Vivi, mimi sina mashoga, shoga yangu ndo alikuwa dada. Ndugu zangu wote anawajua, wadogo zangu wote anawajua, wazazi wanamjua, ofisini kwangu wanamjua. Mimi ehe, nashukuru mwali. Ehe. Ah, ilibakia mimi tu Mcviva kumjua. Kwani hukunitambulisha mwali? Maana wote kule wanamjua, ilibakia mimi tu peke yangu. Kwa sababu gani kunitenda hivi? Vivi, mume wangu akaanza kubadilika, hataki chakula cha dada, hataki dada amtengee chakula, anakasirika vibaya. Anaweza akamtengea pale kwa sababu niko mimi yeye na dada akala, lakini tukifika chumbani mwanaume ni mbogo. Sitaki dada anipikie, sitaki anitengee chakula. Wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani? Ikishindikana na hiyo kazi utaacha. Dada akashangaa, huyu dada sio wa jana, sio wa juzi, huku ndani miaka yote ndio anayepika, leo hii imekuwaje? Baba akakasirika, kawa mbogo, sitaki sitaki. Kwanza asimshike hata mtoto. Kuna kipindi yule mtoto mdogo alikuwa na dada yule wa kwanza mwenye miaka 2 3 alikuwa na dada. Baba akitoka huko nakwambia anashika mtoto wake anataka kwenda kulala naye chumbani, hataki hataki. Dada kikawa kinamsumbua, akajiuliza imekuwaje hapa jamani? Dada na baba walikuwa wanapatana, mara ghafla jamani wamebadilikiana, kuna nini? Dada akaanza sasa kuwa na mawazo sasa, nini kinaendelea? Siku ya siku baba nakaambia katoka huko alikotoka, akamwambia yule mke wake, fukuza huyu msichana, fukuza haraka haraka, la si hivyo mimi nitamfukuza, na nikimfukuza mimi itakuwa aibu, manake si nitamfukuza kikawaida kawaida, nitamwashia moto. Dada watu kuona hivyo, kaingia zake ndani, chukua zake hela, kampa mdada na kuomba, mdogo wangu, kesho uende, kwani kimetokea nini? Ah, naomba kesho uondoke. Mama kabaki na mawazo, hata mimi nina mawazo haya yo ulionayo wewe, lakini sio hayo mwali. Dada yule kaondoka, ikapita miezi 6. Dada nimekwambia ana mimba, inabidi sasa aanze kutafuta mdada mwingine, ikabidi ampigie sasa shoga yetu, yaani yule msichana amuulize, sipati mdogo wako kwa sababu kaishi naye vizuri, sipati mdogo wako ambaye yupo kama wewe, anisaidie mwenzako, mimi nina mimba. Simu haikupatikana. Kwa bahati nzuri, dada yule alikuwa anawasilianaga na nyumbani kwa yule binti, yaani anawasiliana na mama yule binti, manake walikuwa marafiki. Mama yake akiumwa wanamtumia vishilingi 10,000 10,000, 20,000 hivi, kwa sababu alikuwa kama mdogo wake. Kupiga simu, mama akapokea. Za saa hizi salama. E, mama shikamoo, marahaba. Anampigia fulani apokea, simu haipatikani, imekuwaje? Na unaomba namba anayopatikana. Akamwambia kwani hujui ameolewa na mume wake kambadilishia line, hataki apatikane. Kaolewa eh, kaolewa lini? Ameolewa tu siku nyingi, huu mwezi kama wa nne wa tano. Kwa maana nyingine, yani manake alivyotoka pale kwetu alienda kufanya nini? Kuolewa. Sikiliza, dada akakata simu yake, maisha yanaendelea, akawa anaendelea kutafuta kwingine kwingine, so nanielewa. Siku moja bamjengo amerudi na fomu za bima. Karudi na fomu za bima nyumbani kwenye vile vibegi vyao. Jamani, vibegi mwe mnavipekua vina mambo mengi, vile vibegi vya malaptop vile mwe mnavipekua vibegi vya malaptop vya mgongoni, anzeni upekuzi mwali. So mimi nimechoka, niweke tu hapo. Anzeni kupekua vile vibegi, vina mambo. Mama akashika kile kibegi, sijui alikuwa anatafuta nini, Mungu wangu. Hivi anakuta zile fomu za bima, fomu za bima, jina la msichana.